Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Kuna mambo matatu manne Mungu amenifichulia ili niwafikishie na ninyi muyajue yaliyomo. Inawezekana wewe ni mtazamaji unaonitazama, tangu uzaliwe ulikuwa huyajui. Mimi tangu nimezaliwa nilikuwa naamini ya kwamba yoyote anayeimba nyimbo za Mungu ni yule ameokoka, yule anamjua Mungu. Sasa Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon God Most High, alinifichulia mambo ili na ninyi mwajue. Nyimbo nyingi za Injili, za kuabudu, za kumsifu Mungu aliye juu mbinguni hazijaimbwa na watu wanamtumikia Mungu. Wao wanafanya biashara. Watu wengi Mungu amenionyesha ya kwamba wameinuliwa na shetani, hawajainuliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sasa ukiona wanaimba nyimbo na unasikia unasema kweli Mungu, wao wanamsifu shetani wao kwa sababu wao wanafanya biashara. Na wewe sasa kwa sababu huyajui yaliyomo, utasikia ukiwa wanamtaja Mungu. Kweli nasikia nyimbo nikizisikia zinanifurahisha. Nasikia kama nimejaa upako, nimejaa Roho Mtakatifu. Wanaimba kweli. Na wachungaji wengi, waaskofu wengi wanasikiza hizo nyimbo zilizoimbwa na maagent wa shetani. Watu wengi wamejiwekea kwamba miziki ni ya kidunia, nyimbo ni za Mungu. Ndugu yangu, nisikilize nikwambie. Miziki, sikiliza maneno. Kama unavyosikia maneno wanaoimba nyimbo za Mungu, unisikiza vizuri. Wanaimba unasema ni Mungu. Wale nao wanaimba miziki, sikiliza maneno. Kuna wanaoimba muziki kuhusu mapenzi. Mchungaji lazima awe na mpenzi au na mke. Mungu aniambia hivi, mchungaji yoyote mahala alipo hawezi kuwa mchungaji na awe single, lazima awe mchungaji na mke. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, awe na mke mmoja. Jambo la tatu, zile nyimbo wanaosema ni miziki, sikiliza maneno, kwa sababu na wewe mchungaji uliwahi kutongoza. Mungu alituambia tuwe na upendo. Sasa kuna wale wanaimba mziki, wanaimba nyimbo za kuelimisha, nyimbo za kufurahisha na nyimbo za kidunia zingine. Sasa watu wote wameweka ni general ya kwamba miziki ni ya kidunia, nyimbo za Mungu au nyimbo za Injili zote ni za Mungu. Wanaomwimbia Mungu, wanaoimba hizo nyimbo ni wanamwimbia Mungu aliye juu mbinguni? Hapana. Jambo la kwanza la kuwajua au waimbaji mnayewasifu ninyi ya kwamba wametumwa na Mungu. Mungu aliniambia kuanzia leo niwafikishie ujumbe. Anamtumikia shetani, cha kwanza kuta na jina, anajulikana, lakini anajijali, anajipenda na anadharau maskini. Waimbaji wengi wanadharau wa masikini. Mungu aliye juu mbinguni hajasema ya kwamba dharau maskini, lakini wenye vipaji walioinuliwa na shetani wanakuwa wanadharau wa maskini, wanajiona, wanajijali. Yoyote mwimbaji mahala alipo anayejiona, anayojijali, anayodharau wengine, huyo sio mwimbaji wa Mungu aliye juu mbinguni. Ni maagenti wengi. Kuweni makini, kuweni makini. Sio kila nyimbo nasikia, oh, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anamwimbia Mungu kweli kweli, huyu ametumwa na Mungu. Hapana. Hata mchungaji yule akisema fire, watu wanadondoka. Akisema hivi, utamjua kwa matendo. Utakuta anajiamini, anajipenda, anajijali, hajali watu wengine. Muone sasa mchezo mahali ulipo. Kuna wengine wanaimba muziki za kidunia. Unisikize. Wanaimba muziki za kidunia, mwisho wake Mungu anawabadilisha. Na ile muziki ya kidunia anaimba hakuna matusi. Hapana. Anaimba muziki inayekufaa na wewe, inayekuelimisha. Sasa watu wengine wamejiwekea kwamba muziki ni ya kidunia, hiyo ni wapagani, hiyo ni ya nini? Eti nyimbo za Injili ndio nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za wale wanaoziimba ni watu wa aina gani? Madini mengi ni ya shetani. Inawezekana unasema hivyo, shetani hujamjua jinsi alivyo. Shetani sio kiumbe kama wewe unayemwambia toka.
Kuja, kaa, fanya hivi. Hapana. Kumshinda shetani mpaka wewe uombe kweli kweli na uwe na imani kweli kweli, ndio unaweza kumshinda shetani. Lakini wewe ashindwe, ashindwe. Sasa leo nimeweka ukweli. Walioitwa na Mungu wapo na wanaimba kweli kweli, lakini unakuta majina yao hajafika juu, wanazaulika. Watumishi wa Mungu wa kweli kweli waliotumwa na Mungu wapo, lakini utakutana wanazaulika. Kama mimi hapa, wengi wananidharau, lakini kwa sababu wale wengine wana majina, kwa sababu shetani amewainua, wengi wanaenda kwenye mkumbo. Ninyi mnasema ninyi ni waimbaji, eti mmeitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Biblia inasema yoyote utamtambua kwa matendo. Na Mungu amenionyesha dalili, niwaambie na watu wengine, muimbaji yoyote mnayemsikiliza, ukiona anajijali, ukiona anadharau wengine, anadharau maskini, huyo hajatumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Huu ni ukweli Mungu aliye juu mbinguni amenionyesha ili niwafikishie. Kwa yoyote ameelewa, na Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.